Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tuko katika kijiji cha Mkunumbi, Lamu County, wallahi alhamdu, tuendelea na kufikisha amana ya ndugu yetu mpenda kheri aliyoko Mombasa kwenye kujitolea kwake chakula na vile vile kwenye kuchangiwa na kilichochangiwa na grupu ya Salsabila. Mwenyezi Mungu ahifadhi na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa ajili hiyo tumeweza kufika hapa ili kuweza kuwakabidhi Waislamu na ndugu zetu amana ya iftar kutoka kwa ndugu zetu hawa tuliowataja hapa. Niko na imamu na khatibu na msimamizi wa eneo kama hili ama sehemu kama hii. Tumkaribisha Sheikh Isa atupe kalimatu shukr, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Kwa hakika ni furaha kubwa kwangu mimi kwa siku ya leo, na pia ni furaha kubwa kwa jumla katika kijiji chetu hiki cha Mkunumbi kwa kuweza kutembelewa na ndugu zetu kama hawa, ikiwa ni pote au grupu ambalo linaongozwa na kijana wetu shekhe letu Obo. Mungu amhifadhi, Mungu amjaze kila la kheri. Na pia twatoa shukurani kubwa za dhati kwa ndugu zetu ambao wameweza kujikakamua na kujitolea kutuletea amana kama hii, na hatuna budi kuwashukuru nyinyi kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, yule ambaye hatawashukuru watu na Mungu pia hataweza kumshukuru. Kwa hivyo tunawashukuru kwa dhati, kwa nafsi zetu na kwa nguvu zetu. Mungu awajaze kila la kheri, na amana imetufikia. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Afwan, amin ya Rabbi, amin. Hapa baada ya zoezi kama hili kwenye kuganyiza chakula itakuwa ndio mwisho wa msafara wetu tulioanza kuanzia kaunti ya Tana River mpaka kufikia kwenye kaunti ya Lamu kwa kufikisha amana za ndugu zetu waliojitolea kwa kufanya iftar kwenye kuwafuturisha na kwenye kuwapatia chakula cha kuweza kufuturia siku kadhaa. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na vile vile sitoata kumshukuru ndugu yangu, rafiki yangu, sahibu yangu, kipenzi changu ambaye kwamba aliweza kusimama kujitolea gari kwa msafara huu wa kufika kwenye Tana River County na Lamu County. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yetu uliojitolea gari. Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako. Mwenyezi Mungu akufungulie kwenye biashara zako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kila unalolitaka. Na huku kwenye kutoa gari, fahamu ya kwamba na wewe ni sawasawa na yule aliyotoa chakula. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, Shani muaminifu kutekeleza ahadi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile